Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Dr. Robert Mbelwa, ni mchungaji mwandamizi wa kanisa la Valley of Life International Ministries ambalo linapatikana Kibugumo, Mzambarauni, Stendi, Kigamboni. Nakukaribisha tena katika kipindi kingine cha Neno la Uzima, kipindi ambacho nazungumzia kanuni madhubuti za mafanikio, kanuni ambazo zinatoka kwenye kitabu ambacho nimekiandika kinachoitwa Kanuni Madhubuti za Mafanikio. Kuna kanuni 17 ambazo zinapatikana kwenye kitabu ambazo zinaweza kubadilisha maisha yako wakati wowote, muda wowote na mahali popote. Hizi ni kanuni ambazo zinafanya kazi kwa kujitegemea, hazitegemei zingine. Kila kanuni katika hizo 17 inaweza kukuletea matokeo kama utaweza kuizingatia. Na kanuni hizi hazichagui dini, hazichagui elimu, hazichagui kabila, wala hazichagui jinsia. Zinaweza kufanya kazi kwa mtu yeyote yule, mahali popote pale na wakati wowote yule. Leo hii nakwenda kuzungumzia moja ya kanuni ambayo iko katika kitabu hiki cha Kanuni Madhubuti za Mafanikio, ambayo nimeita kanuni ya taarifa. Kanuni ya kupata taarifa. Nyuma ya kila mafanikio ni taarifa. Hauwezi kufanikiwa katika maisha pasipo taarifa. Biblia inaniambia kutoka kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 na mstari wa 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo unapokosa maarifa unadumaa katika maisha. Unapokosa maarifa hauwezi kusonga mbele. Unapokosa maarifa maisha yanakuwa ni mzigo. Unapokosa taarifa unakuwa ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Tambua ya kwamba ni taarifa ambayo inaweza kukufanya uweze kutoka kwenye hali ambayo unaipitia sasa. Ni taarifa sahihi, taarifa ya kina ambayo inaweza kuleta mgeuko katika maisha yako. Chochote kile ambacho unakipitia siku ya leo ambacho kimekuwa ni mzigo, umejaribu kufanya kitu kimoja au kingine kwa ajili ya kutoka, umetumia njia moja au nyingine kwa ajili ya kutoka, lakini bado mambo yamekuwa ni mazito, bado hali imebaki kuwa ni ile ile au kwa mbaya zaidi. Tambua ya kwamba kuna taarifa ambayo unahitaji kuipokea, taarifa ambayo utakapoipokea itakufanya kuchukua hatua ambayo itakutoa kwenye hiyo hali uliyopo sasa, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Biblia inasema maneno ya kitabu hiki yasitoke kinywani mwako, ukayatafakari usiku na mchana, na kufanya sawasawa na yote ambayo yameandikwa humo, ndipo utakapoifanya njia yako kuwa ya kustawi, na ndipo utakapofanikiwa sana. Yoshua sura ya 1 na mstari wa 8. Kwa hiyo Biblia inatufahamisha kwamba ni kupitia taarifa iliyo sahihi unaweza ukasonga mbele. Ni kupitia taarifa iliyo sahihi maisha yako yanaweza kubadilika. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amehangaika usiku kucha. Alikuwa ni mvuvi wa samaki, jina lake alikuwa anaitwa Petro. Petro, Biblia inatuambia kwamba alifanya kazi usiku kucha pasipo kukamata samaki hata mmoja. Na tunatambua ya kwamba Petro alikuwa ni mvuvi mahiri. Tunatambua kwamba Petro alikuwa ni mvuvi wa muda mrefu. Tunaliona hili kwenye kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 7. Lakini Petro alipokutana na Yesu Kristo, kuna aina fulani ya taarifa ambayo alipokea, akaifanyia kazi, na ile hali yake ya kuhangaika ikaharibika. Nakumbuka kwamba Petro alipata mpenyo majira ya asubuhi. Alipata mpenyo majira ya wakati wa jua, majira ya siku. Najua kwamba samaki huwa hawakamatwi mchana, samaki huwa wanakamatwa usiku. Hii inazungumzia nini? Hii inazungumzia kwamba unapopata taarifa, haijalishi mazingira yanayokuzunguka, haijalishi ugumu ambao unakuwa unaupitia, haijalishi hali iliyopo, taarifa sahihi inaweza kukutoa au kukubariki ukiwa jangwani.
Taarifa sahihi inaweza ikakubariki au ikakutoa maisha yanapokuwa katika hali ambayo watu hawatarajia kwamba unaweza kutoka. Unapopata taarifa sahihi za kiuchumi, wakati wengine wanadidimia, wewe unatoka. Taarifa ambayo alipata Petro ilikuwa ni taarifa ambayo ilimkomboa kiuchumi. Nataka nikwambie jambo moja, ili uweze kufanikiwa kiuchumi, kuna taarifa fulani ambayo unahitaji uweze kuifanyia kazi ili kiuchumi maisha yako yaweze kubadilika. Kuna mtu ambaye vile vile alikuwa anaumwa kwa muda mrefu, alikuwa ni kipofu. Mtu huyu alikuwa haoni, jina lake lilikuwa linaitwa Bartimayo kipofu. Walimpa hata jina kwamba yeye ni kipofu. Na Bartimayo, Biblia inatufahamisha kutoka kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52. Kuna siku akasikia taarifa za Yesu. Mgeuko wake ulianza kwa kuanza kusikia taarifa ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ile taarifa ilimfanya Bartimayo achukue nafasi. Ilimfanya Bartimayo aweze kuikamata ile fursa alipokuja kuonana na Yesu Kristo. Akampigia kelele, akampazia sauti, na wale watu wanafunzi wa Yesu Kristo walijaribu kumnyamazisha. Lakini zile taarifa ambazo Bartimayo alikuwa amezipokea zilimfanya asiweze kunyamazishwa. Kwa taarifa zile tunafahamishwa kwenye Biblia ya kwamba Bartimayo aliweza kuona. Taarifa zinaweza kusababisha uweze kuona ule mpenyo ambao umekuwa ukiutarajia kwa muda mrefu. Taarifa sahihi inaweza kusababisha kupokea baraka zile ambazo hujaziona kwa muda mrefu. Ninamwona Mungu akifungua macho yako kupitia taarifa kuweza kujua nini cha kufanya ili uweze kufanikiwa katika maisha, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mama ambaye kwa muda mrefu alikuwa akitoka damu zaidi ya miaka 12, amekwenda kwa madaktari, amekwenda kwa waganga kienyeji, amekwenda kuna kule, amegharimikiwa na lipa gharama kubwa sana kwa ajili ya kujaribu kuleta uponyaji katika maisha yake, lakini pasipo mafanikio. Siku moja akasikia taarifa za Yesu Kristo ya kwamba Yesu Kristo anaponya, ya kwamba Yesu Kristo anafungua, ya kwamba utakapomwamini Yesu Kristo kila hali ambayo unayo ya maradhi na magonjwa itaondoka. Na mama huyu tunaambiwa ya kwamba akazingatia moyoni mwake kwamba nikigusa tu zile vazi la pindo la vazi la Yesu Kristo nitapona. Nadhani mama huyu vile alikuwa na taarifa ya kwamba Elia alikuwa na vazi ambalo lilikuwa linabeba upako hata kuweza kugawanyisha maji. Alipogusa vazi la Yesu Kristo kupitia taarifa hiyo, tunaona mama akifunguliwa kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Taarifa hii tunaipata kutoka kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 24 mpaka 35. Kwa taarifa inaweza kukuletea uponyaji. Anasema yeye ulituma neno nalo waponya na kuwafungua kutoka katika maangamizo. Yesu Kristo alikaribishwa kwenye sherehe ya ndoa, na yule bwana harusi kuna majira alipokuwa akigawa mvinyo, mvinyo uliisha kwa wageni. Na sasa yeye pamoja na wanakamati wake wakawa wamechanganyikiwa nini cha kufanya. Mama wa Yesu Kristo akamwambia Yesu Kristo, taarifa yoyote ile atakayowapatia izingatieni, lolote atakalowaambia fanyeni. Na Yesu Kristo akawaambia, choteni maji mweke kwenye mabalasi. Walivyofanya hivyo, akamwambia tekeni mwanze kuwapatia wageni. Na alipoteka yale maji yakageuka kuwa mvinyo. Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 11. Ni kitu gani ambacho tunakiona hapa? Yule jamaa alipata mpenyo kupitia taarifa. Taarifa zinaweza kaleta mgeuko katika maisha yako. Taarifa zinaweza kupa mpenyo wote ule ambao unauhitaji katika maisha yako. Namna gani ya kupata taarifa? Namba 1, unaweza kupata taarifa kupitia usomaji wa vitabu. Unaweza kupata taarifa kupitia usomaji wa vitabu. Kama una shida kufanikiwa katika uchumi, unaweza ukasoma vitabu unaozungumzia uchumi, ukajifunza kanuni za uchumi na ukatoka kiuchumi. Kama una shida katika ndoa, unataka kuona mpenyo katika ndoa, Unaweza ukatafuta vitabu ambavyo vinazungumzia ndoa na ukavisoma ukapata taarifa ambazo zitakufundisha hatua gani za kuchukua ili uweze kuleta kuona mabadiliko katika ndoa yako. Namba mbili, unaweza ukapata taarifa kupitia kusikiliza kanda, kusikiliza CD au kuangalia video, DVD. Unaweza ukatafuta kanda, CD au DVD zinazozungumzia swala ambalo unalipitia, ambalo litaweza kufundisha na kuweza kukutoa. Namba tatu, unaweza ukapata kutoka kwa walimu. Walimu, kama ni mwanafunzi unaweza kupata kutoka kwa mwalimu wako, au unaweza kupata kupitia walimu, mentors. Kuna watu ambao Mungu amewajalia katika maisha, wanauelewa vitu vingi na wamefanikiwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo unaweza ukawaendea wakakufundisha. Watu hao ni walimu, kwa kizungu tunawaita mentors. Lakini napenda nikwambie taarifa muhimu zaidi ambazo kuipata ni taarifa ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndio taarifa sahihi ambayo inaweza kukutoa, inaweza kukubariki, inaweza kukuweka huru. Neno la Mungu ni neno ambalo linaweza kukufungua kutoka kwenye kila aina ya kushindwa na kudumaa, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni elimu, iwe ni afya. Neno la Mungu limekusudiwa kutubariki pande zote, wakati wote, majira yote, mahali popote pale. Mungu akubariki. Na muona Mungu akikusaidia kupata taarifa sahihi ambayo itakubariki, ambayo itakutoa, ambayo itayageuza maisha yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ninakwenda kuwa pamoja nawe Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba mbariki mtu huyu ambaye kipindi hiki Baba amekuwa akinisikiliza kwa dakika hizi 15. Ninamwomba Bwana ukapate kumbariki, na kuomba Bwana ukapate kuminua, naomba Bwana ukapate kumfungua. Ninakuja kinyume na kila nguvu za ibilisi ambazo zimemfunga kwa jina la Yesu Kristo. Natabiri mafanikio katika ndoa, natabiri amani katika familia yako, natabiri mafanikio katika kazi, mafanikio katika biashara, katika jina la Yesu Kristo. Roho ambayo imefunga maisha yako ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa kuwa imetendeka katika jina la Yesu Kristo. Kitabu hiki kinapatikana kanisani kwetu Valley of Life International Ministries, ambayo inapatikana Kigamboni, Kibugumo, Mzambarauni stendi. Ibada zetu ni siku ya Jumatano saa 12 mpaka saa 1:30 jioni. Ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu na maombezi. Na vile tuna ibada siku ya Ijumaa, ni ibada ya uponyaji na kufunguliwa saa 12 mpaka saa 1:30. Na Jumapili vile vile tuna ibada ya kizungu kuanzia saa 1 mpaka saa 2 dakika 45, na ibada ya Kiswahili kuanzia saa 3 mpaka saa 5 dakika 45. Mungu akubariki utakapoungana pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Kwa ajili ya mawasiliano unaweza kunipigia 0785 675 676. Mungu akubariki.